Mwanangu Jafe, sisi ndo tunamaliza. E bwana, wana Simba Sport Club mtakalia kuti kavu. Sisi tumeanza na tukimaliza mmeumia vibaya. Sio ligi kuu, sio FA, hamuwezi mkachukua chochote. Tuna Pacome, tuna Aziz Ki, tuna Max. E bwana, lazima mulie, lazima muumie. Yani kama tunajaribu afu tunawatia kero tu, hasira nyingi, si ndo tunamaliza. E bwana, nitazungumza mengi sana.
Ilikuwa ni mwaka 2021 katika shule ya sekondari Lunzewe, ndipo Kudo Boy akajirekodi na kumuita kakaye, Oya Jafe, sisi tumemaliza mjomba. Baada ya hapo Kudo Boy yule akaenda mjini. Uzuri wa sisi wa Bongo, ukifanya kitu kizuri basi hatuna jicho la hiana, tunakuona na tukisha kuona tayari umekwenda mjini. Hii leo niko naye hapa Kudo Boy aliyetamba na msemo wa Oya Jafe, yule Jafe kaka yake ndiye ambaye amempeleka mjini. Hii leo nipo naye hapa katika ofisi za Mpenja TV. Usichokifahamu, Kudo Boy ni mfuatiliaji mzuri sana wa michezo, kwa sababu sisi Mpenja TV tunaizungumza michezo. Kudo Boy ni mfuatiliaji mzuri na mdau mzuri wa michezo, hasa hasa kandanda la hapa nyumbani Tanzania. Utaweza kwenda kufahamu hapa timu yake Young Africans, kwa sababu ameanza hivyo kuwapa mikwara sana Simba Sports Club. Kwa maana hiyo yeye ni mwananchi ama ni Young Africans. Tutakwenda kuzungumza naye hapa. Ikumbukwe hapo kesho katika dimba la Chamazi, katika dimba la Azam Complex kule Chamazi, wana mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Namungo, lakini pia haijaisha mpaka iishe. Wameanza na El Merreikh kule nchini Rwanda, watakuja kumaliza hapa nyumbani Tanzania. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, ni Tejado Justin Kasimba anakupa picha, lakini ni kukumbusha kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na City Movie. Hawa ni wauzaji wa movie na wasambazaji wa movie kali za aina zote popote pale ulipo, si Tanzania wala si nje mipaka Tanzania, movie zao unazipata kupitia online. Wasiliana nao katika mitandao ya kijamii kama City Movie ama fika ofisini kwao Tabata Mwananchi, maeneo ya Magengeni, ili uweze kujipatia movie kutoka kwao, bila kusahau Automedal Motors Tanzania Limited. Hawa ni waagizaji hodari wa magari ya aina zote kutoka nje mipaka ya Tanzania kuja hapa nyumbani kwa uharaka. Ukiagiza gari leo, kesho unaendesha. Wanakuambia order today, drive tomorrow. Karibu nakwenda kuzungumza na Kudo Boy. Bwana Kunze ndo kaka, si ndio?
Naam.
Alafu Kudo ndo wewe. Bwana Kudo, karibu sana Mpenja TV.
E bwana, au nikoje wewe?
Unataka nihoji mimi?
Nikoje?
Sawa sawa, nihoji.
E bwana, miongoni mwa timu zinazofanya vizuri katika jiji la Dar es Salaam na Tanzania nzima, Afrika Mashariki, ni miongoni mwa timu ya Young Africans. Imefanya makubwa na inafanya makubwa zaidi chini ya kocha mkuu Jenerali Abigail Gamondi, na lazima tufike mbali.
Miguel Gamondi.
E bwana, shika.
Sasa hapo ndo umenihoji? Mbona hujanihoji sasa? Nihoji wewe.
Tuailishe.
Wewe nihoji. Watu si wanaona.
Bwana. Sawa.
Watu wanaona nihoji, alafu na mimi si nitakuhoji.
Okay.
Watakuja watasema nani amefanya vizuri.
Okay. Unatuma dongo gani zidi ya msemaji wa Simba Sport Club?
Ahmed Ally. Mimi nimtumie dongo Ahmed Ally. Hapana, mimi namtakia kazi njema.
Unamtakia?
Namtakia kazi njema, afanye vizuri ili mambo yawe mazuri.
Lakini nasikia anawachochea wachezaji. Nadhani sijui hawapati lishe nzuri. Hebu unaweza kusema vizuri, maana kama wale wachezaji wanacheza vigodoro siku hizi, maana hamna kitu wanachokifanya. Lakini wachezaji wa Young Sports Club ni wanaume kweli kweli, wakifanya mazoezi wamefanya. Nadhani unaona kitu kinachofanyika.
Wewe kule unazingua. Wewe ni mzinguaji.
Mazingo nini?
Kwa mimi nikuhoji wewe au unasemaje?
Tuendelee.
Mtazamaji wa Mpenja TV, huyu ni Kudo Boy kama ambavyo nimekutambulisha hapo mwanzo. Na uzuri wa sanaa anayoifanya ni sanaa ya vichekesho, au si ndio?
Naam.
Na ndio maana ni haki ya kila anayekutazama kucheka.
Yes.
Kwa nini umesema wachezaji wa Simba hawapati lishe bora?
Ni kwa sababu siku zote mtu ambaye hapati lishe bora, performance yake katika jamii au katika kitu chochote kile ambacho anakiamini huwa hakiendi sawa sawa na vile anavyotarajia.
Kwa hiyo ukiangalia Simba wewe hawaendi vile wanavyotakiwa wawe.
Ya, waendi, ndio maana wanaisikitisha timu, wanasikitisha klabu, wanawasikitisha wananchi wao, wanasikitisha mashabiki, wanasikitisha benchi la ufundi lote. Ndio maana hivyo.
Hawapati lishe.
Sawa sawa. Kwanza Jafe upo wapi sasa?
Jafe yuko nyumbani, yupo nyumbani. No.
Uja nikajua utatembea na hivi. Jafe ni timu gani?
Ya yule ni Simba Sport Club.
Kwa hiyo mmegawana. Kudo Yanga alafu Jafe Simba. Hivi umuone Jafe kweli kwenye kumpiga madongo? Kama tu hapo ushaanza kupiga madongo, Jafe umuone yeye?
Yule siku Simba wakifunga huwa silali ndani.
Kwa nini?
Kwa sababu panakuwa hapaelewani, yani inakuwa kama vile fahali wawili hawaishi zizi moja.
Ila siku Yanga akipata matokeo.
Anakiona cha moto.
Kati yako wewe na yeye, nani ambaye ni muongeaji sana?
Kutokana na situation ni mimi.
Sio kama unajipakulia minyama.
Hapana, hapana, hapana.
Nakubali.
Yeah.
Bwana, tuanzie hapa kwa sababu sisi ni wazungumzaji wa michezo vizuri, na uzuri ni kwamba unaona kinachoendelea. Juzi mmepata ushindi.
No.
Alipata sare ni mtani wako kidogo lintoke.
Yeah.
Juzi mmepata ushindi dhidi ya Al Merrikh pale Pele Kigali nchini Rwanda. Al Merrikh mkampiga nyumbani kwake, japo yeye kwake ni Sudani, ila mkampiga pale alipo. Alafu mtakuja mrejeane hapa Dar es Salaam kule Azam Complex Chamazi. Kwa kile tulichokiona kule Rwanda, nini hasa unakitegemea kama watakuja hapa nyumbani Tanzania? Kama mmeanza na mbili kule, wakija hapa itakuwaje?
Tumeanza na mbili ili kuwashtua. Kwanza walikuwa mara matatizo yametokea nchini kwao, kwa wakaamua wahamishie Rwanda pale, na pia ratiba ilitakiwa ichezewe huku Dar es Salaam, lakini naona zile changamoto mara sababu zilikuwa nyingi, hawataki mashabiki wa nini nini sijui, lakini sisi tukasema tunaweza chochote kile, hakipo ambacho hatuwezi. Tukabeba mashabiki tukaenda nao kule, lazima tukafe nao.
Mkawafuata huko huko Rwanda.
Tukawapiga mbili. Lakini wamekuwa kianaume, maana tuliwahurumia, tungewapiga tano. Ilikuwa ni yetu 5G. Na ya kule kule
Mlikuwa mnataka mpeleke 5G kule kule Rwanda. Wananchi nyinyi hamna dogo nyinyi.
tumeamua mwaka huu, tumeamua. Naam.
Kwenye ile safari sijakuona, haujaamua kusafiri na wananchi wenzako.
Uongozi unaonisimamia management, kuna kazi ilitakiwa nizimalizie, ndio maana sikuweza kufika kule.
Lakini kama uko upo free ungeenda.
Ningeenda kule.
Yanga alipo upo.
Nipo.
Mara yako ya mwisho kwenda uwanjani kuangalia mechi ya Yanga ni lini?
Sikumbuki sana, sikumbuki.
So ila wewe sio mwendaji sana wa uwanjani.
Ya, huwa naangalia kwenye TV.
Ila ushawahi kwenda uwanjani?
Ya, nishaenda.
Hivi unavyoenda uwanjani vile, licha ya kuwa ni shabiki wa Young Africans, lakini kwa maana nyingine ni mtu maarufu, watu wanakuona katika mitandao ya kijamii. Ukienda uwanjani ukutana na mashabiki wa Young Africans, nini hasa unakuwa unakisikia ama nini hasa wananchi wanazungumza wakikutana na wewe? Nini ambacho unajirudia zaidi ni lipi?
Sisi tunamaliza. Sisi tunamaliza.
Nyinyi mnamaliza?
Ya.
Yani kivipi sasa?
Yaani walikuwa wanasema, "Oh, mwanangu Jafe." Yaani kwa mapenzi yale, sisi tunamaliza. Ya.
Wakikuona kauli ni ile ile.
Moja tu hadi analia mtu.
Wajafe.
Sasa hivyo
Kuna mtu ukutana naye akawa mpaka analia.
wanalia of course kuniona. Ya hivyo.
Watu wanafurahi sana wakikuona.
Ya, yani the way unakuta mtu anafurahi kutokana na zile kazi anazofanya, anaangalia. Ya, au mtu ananiona anasema, ni yeye kweli huyu? Anaamua hapo hapo aingie Instagram ananiangalia. Ni yeye bwana, hapo aamini kama ameniona. Ya.
Kwa kuna mwingine mpaka anahakikisha kwamba yule wa Instagram ndo huyu.
Ya ndo huyu ya.
Kesho mnakiwasha pale Azam Complex na Namungo. Hivi sasa Mashujaa ndo wanaongoza ligi. Hilo likae kichwani. Wale watu wanacheza boli wale Mashujaa. Msemaji wa Young Africans ama ofisa habari Ally Kamwe hii leo amesema, jana katika press conference akasema mechi yenu na Namungo hapo kesho ndio mechi ya kuwarudisha kileleni. Naenda kurudi kileleni tena. Lakini Namungo hii ambayo mnaweza kucheza nayo nyinyi, kocha wake mkuu ni kocha Cedric Kaze ambaye alishakuwa kocha msaidizi wa Yanga. Hii mbona kama itakuwa ngumu kiasi gani nyinyi kwenda kupata ushindi kesho?
Ya. Sione tatizo na namuona na wa kawaida sana yule kocha Kaze.
Kaze leo amekuwa kawaida.
Ni wa kawaida tu kwa sababu Tumeshamjua mbinu zote ambazo anaweza kutumia. Sisi wenyewe ametufundisha kwenye klabu yetu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunamtambua alivyo, tunatambua mbinu zake, tunatambua alivyopanga kikosi. Kwa hiyo huyu kocha wetu huyu Gamondi tunamwamini. Kwa hiyo atakuwa ameongezea uwezo na si wenyewe tumempa mawazo huyu kocha yuko vipi. Ina maana kama namna unatengeneza nanili vitu, tupe vitu fulani ambavyo yeye mwenyewe ataona, yeye mwenyewe anaijua Yanga. Kwa hiyo hana cha kunanili cha kubabaika chochote.
Ile Yanga Nabi unaikumbuka lakini? Ile Yanga Nabi sasa ndio kocha msaidizi alikuwa kazi, ilikuwa ya moto unajua.
Nakumbuka vizuri. Sawa. Lakini sasa si aliamua kutoka, si aliamua kwenda kule. Sasa ina maana tunamuonesha sasa kwamba walituacha tuko hivi siku hizi.
Alafu sasa uzuri kapteni wa timu ya Namungo akasema Yanga ni timu nzuri lakini kuna madhaifu yapo Yanga. Kwa hiyo watajua kwenye hao madhaifu ambao mnao nyinyi ndio watakwenda kuwapigia hapo hapo.
Hapana. Sawa, sawa, yapo madogo madogo, lakini sidhani kama ni ile tu kujiaminisha, kututisha tu, kutisha tu, lakini vitisho vyake havitafanya kazi. Yeah.
Kuna jamii na kwamba kila mkikaa mkisema mna Pacome, mna Maxi, mna Aziz Ki, mna tushamaliza sisi.
Hapana, sio hivyo, sio hivyo. Kila mchezaji ana uwezo kuliko mwenzake. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tunaweka imani sana kwa wale, kwa sababu kuna mtu anaweza akafunga hata sio Pacome, sio Azizi, ni mwingine kabisa ambaye ategemee. Ina maana ni kitu kimoja ambacho wanatakiwa wafanye wachezaji, kila mmoja afahamu kila anachoenda kukifanya uwanjani, kila mmoja afanye mazoezi kivyake tofauti na mazoezi ya pamoja. Mungu kwanza, mengine baadaye. Kujiamini sana, afu wasichukulie mchezo kwamba ni wa kirahisi kwa sababu ni 5G kule, yule mzungu tumempiga 2. Tusijiaminishe vile, tuangalie ile mechi kama mechi ya fainali, yani kama vile ndo wamekuja huku wale wazungu kucheza na sisi, yani tuimagine ndo wale kwamba sasa hapa inatakiwa tuende ligi na nili klabu ya mabingwa.
Wamekuja kwenu. Nataka muende makundi ligi ya mabingwa Afrika.
Sasa ndo kesho wataielewa hiyo.
Sawa. Juzi wakati nyie mnacheza sasa Yanga Afrika. Mbona unacheka?
Na fly yeah.
Unafurahi. Juzi wakati mnacheza nyinyi, mtani wenu pia alikuwa anacheza Simba Sports, alafu yeye ameweza kupata matokeo ya sare 2-2.
Yeah.
Uliona ile?
Yeah, ile mechi niliona na kile walichokifanya Simba, walichukulia ile mechi kipole sana. Yani hawakuwa organized, hawakuwa na conversation nzuri katika uchezaji wao na hawakuwa kama serious hivi. Yeah.
Ndio maana wakapata walichokipata.
Licha ya kile kupata walichokipata, yani Simba ilitakiwa watoke 2-1 au 0-2 kabisa. Yeah.
Unaona kabisa kwa vile Simba walivyocheza ulikuwa unaamini walikuwa na uwezo wa kushinda kabisa, sio kutoa draw.
No, walikuwa na uwezo wa kufungwa.
Yaani kwamba walikuwa wanatakiwa wafungwe.
Yani walitakiwa wafungwe.
Sio kwamba itakuwa washinde. Mimi kwa nimeelewa kwamba vile walivyokuwa wanacheza bidi washinde.
Yani tangia lini Simba akamfunga nanili Mzambia?
Kwa Dynamo.
Kabisa yeye 0 yeye 2. Lini? Lini? Simba huo uwezo hana, huo Simba hana huo uwezo.
Wala Jafe. Yaani unajua mimi umeanza vizuri nikawa nakusikiliza kwa vile alivyocheza ibidi apige 2-1 ama 2-0. Kwa hiyo kwamba ibidi ashinde 2-0, kumbe ilibidi apigwe.
Kwa wachezaji gani pale Simba?
Chama hujamuona?
Sawa, Chama hamna asemfahamu, yule ni mchezaji mzuri. Ndio maana katika zile dakika aliweza kusawazisha wakawa 2-2 na aliwasaidia.
Yote mawili.
Afu nilichoangalia Simba wanataka yule kocha atoke. Ndio maana nahisi wanamtafutia tu sababu atoke tu, kwa sababu wanamtaka nani? Kocha wao huyu Mgunda. Umeona? Ndio maana wanacheza chini ya kiwango, hawamtaki.
Unaamini kile sio kiwango cha Simba.
Kile sio kiwango cha Simba kile. Simba hawezi akacheza vile. Umeona? Na alitakiwa sasa, yani amekuja kuwasaidia tu Chama. Ya, kusawazisha, lakini wameweka historia, japokuwa wakikutana na sisi lazima waongee tu.
Wakutana lazima waongee.
Lazima waongee vizuri.
Hasa mbona mliwashindwa Tanga kwa?
Ya. Basi tu ni mapungufu madogo madogo haya kwenye timu hayakosekani, basi yakajitokeza.
Yakajitokeza. Nakubali. Na kwa sababu bwana Jafe, ongea na shabiki wa Yanga pale kuelekea mechi ya kesho dhidi ya Namungo.
Wa wanayanga, sisi tunamaliza, tujaze uwanja ya tusapoti timu yetu ikafanye vizuri. E bwana, kesho yani ile 5G inarudi again. We are back.
Na 5G yenu.
Come back home.
Bwana, huyo ni Kudo, ni moja kati ya watu ambao wanatumia sanaa ya vichekesho katika kujitafutia tonge ama kwenda ama kujitafutia riziki. Hii leo nimekutana naye ama amekuja kutembelea katika ofisi za Mpenja TV. Ulichokuwa ambacho ukifahamu kuhusiana na Kudo, ukiacha kile ambacho nakifanya cha uchekeshaji, ni mdau mzuri wa kandanda la hapa nyumbani na ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Wamsikia hapa kuelekea katika mechi zinazofuata hapo kesho katika dimba la Azam Complex Chamazi, wanakwenda kukipiga mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Namungo kabla ya kurudiana tena na Al Merrikh ya nchini Sudan katika ligi ya mabingwa barani Afrika kuwania kufuzu hatua ya makundi. Bila shaka umefurahi sana pale ambapo umeanza safari hii mpaka hivi sasa natamatisha. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziza Ali Shentembo, ni Tejado, nipo na Justin Kasimba nyuma ya kamera. Nikumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na Tosh Chicago. Hawa ni wasafirishaji mizigo kutoka China, Indonesia pamoja na Thailand kuja nchi za Afrika Mashariki kwa maana Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Ukichagua Tosh Chicago umechagua mafanikio huru na Msimbazi Kariakoo, Dar es Salaam ndipo ofisi zao zinapatikana. Vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu. Tegeta Azania, jengo la Chief House, ghorofa namba 1. Ofisi zao zinapatikana pale na unaweza kujipatia utaratibu mzuri wa kununua kiwanja kupitia Vijana Real Estate. Hadi wakati mwingine mwanamichezo, kwa heri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.